Tuangazie masuala mengine ambapo kizaazaa kilishuhudiwa mtaani Kayole hapa jijini Nairobi baada ya jamaa ambaye alikuwa akitafutwa na polisi kwa madai ya kumuua mpenzi wake eneo la Kasarani wiki jana kutishia kujitoa uhai maafisa wa polisi walipomfumania nyumbani kwake kwenye orofa ya 5. Haya yanajiri huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto ambao ulisababisha vifo vya watoto wawili katika mtaa huo wa Kayole.
Kwenye ghorofa la 5 mtaani Kayole, Nairobi, jamaa huyu aliwapa wakati mgumu maafisa wa polisi waliojihami kikamilifu tayari kumtia mbaroni. Wamekuwa wakimsaka tangu wiki jana aliporipotiwa kumuua mpenziwe kabla ya kuutia moto mwili wake katika eneo la Kasarani. Hata hivyo, wakazi walionekana kuwa na ujuzi zaidi na wakatumia mbinu mahususi kabla ya kufanikiwa kuokoa maisha yake, kwani alikuwa ametishia kujitoa uhai.
Ama vijana wamepanda hadi huko juu na ni mbogi ya mtu sita, na serikali iko hapa na wameweza, wameshika huyo mtu akiwa uhai. Unaona manze, wanafaa waangaliwe sana.
Nimesikia sijui anataka kujiua, sijui kitu kaa hiyo, alikuwa amejikatakata.
Tulieni bana, tulieni.
So juu ya roho yangu ngumu, kasema nipande huko juu nijaribu, na ndo nilifanikiwa kumchukua.
Fungua mlango. Ukijiweka ni
Wewe, weka hiyo kitu chini.
weka kisu chini.
Maafisa wa polisi walikuwa wamefanikiwa kumfumania nyumbani kwake Kayole kwenye orofa la 5, ila mshukiwa huyo akapanda kwenye roshani au balkoni alikotishia kujitoa uhai. Maafisa wa polisi wakalazimika kuchukua muda kumshawishi kutojiua kwa misingi ya mienendo yake.
Huyo jamaa ni hatari, nasikia ameua watu, lakini kwa mambo yote watu waingie tu katika dini.
Tukisalia huko Kayole ni kwamba polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto uliosababisha vifo vya watoto wawili wenye umri wa miaka 9 na 2 mtawalia usiku wa kuamkia leo. Majirani wanasema mama ya watoto hao aliyekuwa ameenda sokoni alikuwa amewafungia chumbani kabla ya kuwapa chajio. Hata hivyo, dakika chache baadaye moto ulizuka, majirani wakashindwa kuukabili.
Stima ilikuwa imepotea, nikawacha wamekaa chini kwa floor hivyo, nikawakishia kakando kadogo hapo ndio waweze kuona wakikula. Nikaambia mkubwa, mkimaliza kukula nini, mkimaliza kukula nini uzime taa mlale. Sasa hata kufika kwa kibanda hata 20 minutes haikuisha, naambiwa ati moto, nyumba imewaka moto.
Tukitoka tukapata moto imewaka sana, tukajaribu kugonga gonga huko hivyo moto ijaribu itoke at least that time.
Miili ya watoto hao imepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya City. Cecily Wakesho Mathuva, KTN News.
Na watengenezaji wa chanjo